Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, njoo tukujuze namna ambavyo mambo yanakwenda. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini taarifa za usajili bwana, ili mambo ya vizuri lazima tuzungumze naye Dominic Salamba, Fabrizio Africa, ili aweze kutuambia namna ambavyo mambo yamekaa kwenye usajili. Taarifa kubwa ni pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kusema chini kwa chini ya kwamba bana, sitaendelea pale Simba. Na Simba wakazinyaka taarifa kwa mambo magumu, wacha tumtafute mbadala wake. Khadim Diu ni mchezaji ambaye ana windo kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Khadim Diu ikumbukwe ni beki wa kushoto kutokea pale Al Hilal Omdurman. Ni beki wa aina gani na kwa namna gani anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala? Basi ungana nasi sako kwa bako ili pia uweze kusikia maneno mazuri kutoka kwake Dominic Salamba. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Mwenyezi Mungu anatuwezesha kwa tunamtukuza.
Ndio. Okay. Bana, kabla hatujatazama dili lake, lakini nataka tutazame tu mchezaji mwenyewe. Je, ni mchezaji wa aina gani? Bwana Khadim Diu, je, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa za kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuzungumzwa kwa Mohamed Hussein kutokuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu ujao?
Khadim Diu nafikiri kwanza, sifa ya kwanza ni kijana mdogo. Kwa maana age yake ukiangalia haijafika miaka 25.
Okay.
Kwa hiyo ni umri ambao tunasema hao wanakuwa ni promising player, ni mchezaji ambaye anakuwa. Ndio ukiangalia hata kule Al Hilal alikuwa pati nafasi ya kwanza, sababu yupo katika mwendelezo wa kile ambacho anacho. Lakini pia uchezaji wake ambao alikuwa akicheza ni mtu ambaye anacheza katika misingi ambayo anaweza kufanana na ambacho alikuwa akifanya Zimbwe. Sababu Zimbwe hakuwa tu beki, Zimbwe alikuwa ni kiongozi, lakini kuna wakati alikuwa unamuona anaingia mpaka kwenye eneo la kati na akipanda kwa mstari wa kati anakwenda kuongeza namba kwenye kushambulia.
Okay.
Tofauti ilikuja kwamba tu siku za mwisho ni kama alikuwa anakosa ile balance kati ya kushambulia na kushambuliwa. Lakini kama anakuwa anapata beki stable, kwa maana beki kati na viungo wazuri, Zimbwe unaweza kumuona kwamba akitawala katika eneo lake na hasa timu ambavyo inakwenda kushambulia, lakini na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumiliki mpira na kupiga pasi na kuweza kupunguza pressure ya timu. Anaweza akafanya maamuzi magumu katika eneo la hatari na baada akaweza kutoka salama na kufanya timu iweze kukwama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo huyu ndo Kadimu ambaye ana kitu kama hicho, na uzuri wake anaongeza kitu kimoja, ile energy yake maana yake inakuwa ni mara mbili kwa kipindi hiki ambacho Zimbwe amekuwa naye.
Okay. Yeah.
Ni mtu ambaye ana control nzuri, ana iko aggressive, anaweza kushambulia, lakini pia cross zake nyingi zinakuwa ni cross pass ambazo zinaweza kwenda kuwa assist na baadaye kuweza kugeuzika yakawa magoli. Kwa binafsi nafikiri hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinawafanya pengine Simba waweze kuona ni mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba wachezaji wengi ambao wanatokea Al Hilal Omdurman, wachezaji ambao kule walikuwa wanalipwa gharama kubwa sana ya pesa.
Yeah.
Kwa hiyo kumtoa mchezaji kule kumleta Tanzania kwa hizi rate zetu inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Kule ukiangalia mishahara yao most of them dola 30,000, dola 40,000, dola 50,000, dola 60,000 mpaka dola 100,000.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa unapozungumza dola 30,000 unazungumza karibia milioni 70 na kitu. Kitu ambacho kwa timu zetu bado hakijafikia kwenye uwezo wa kuweza kuwa na hiyo capacity. Kwa hiyo unapomtaka mchezaji kama huyo haishi tu kwenye signing fee kama wewe unakuwa unafikiria, haishi tu kama alikuwa pata nafasi, lakini ni ngumu mtu aweze kupunguza mshahara wa dola 40,000 akate nusu mpaka 20, wakati mwingine inakuwa sio sahihi.
Yeah. Yeah.
Kwa nafikiri hapo ndipo kwenye changamoto. Kwa ili upate wachezaji kutoka Al Hilal Omdurman ni lazima uwe umejipanga kuhakikisha kwamba unaweza kwenda kuvunja benki na ukatoa pesa yako, maana kwamba kwanza kuwalipa, lakini pia hela usajili na baadaye mwendelezo katika mishahara yake.
Dominic Salamba, ukitazama Simba hii ambayo ina malengo makubwa kimataifa na ni wawakilishi pia kutokea Tanzania kwenye mashindano ya CAF Champions League, unadhani watashindwa kuweka bajeti kubwa kwa ajili ya mchezaji huyu kwa ajili pia ya kujiimarisha wao ili wafanye vyema kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao?
Ukisema bajeti kubwa unalinganisha na bajeti ya nani? Yaani sio tu bajeti kubwa. Yaani wakati wewe unaweka let's say bilioni 2, wenzako ambao unashindana nao wao wana bilioni ngapi? Kwa sababu moja ya factor ambayo imewafanya waweze kumkosa Musa Balla Conte ni issue ya budget.
Okay.
Unaelewa? Yaani ndio moja ya factor ambayo imefanya waweze kumkosa.
Ndio.
Ni issue nini? Ya budget.
Ya budget. Okay.
Na wachezaji wengi wamekuwa wakiwakosa sio kwa kitu kingine, ni issue ya budget. Kwa ukiangalia pesa yao ambayo wanakuwa wanapeleka ofa yao inakuwa iko chini.
Okay.
Ukiangalia deal ya Feitoto iliwashinda kutokana nini na budget.
Yeah.
Pesa ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kutoa hawakuweza kuitoa na hawakuweza kufikia. Kwa hiyo ikifikia katika eneo hilo na wanapata wakati mgumu kuweza kujua kwamba wanaweza kuisecure hiyo dili kutokana kwamba hali yao ya kiuchumi haiko stable kwa sasa. Kwa hiyo viwango ambavyo wanakuwa wanaviweka ni viwango ambavyo hata timu nyingine wanaweza kufika. Leo hii hata mtu kama Singida Big Stars anaweza kubato naona na Simba kwa usajili kwa saizi, anaweza kubato na Azam.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikia vile viwango ambavyo wachezaji wengi wazuri wanavihitaji. Kwa hiyo changamoto ya Simba ipo kwa saizi kwenye namna gani ambavyo wanaweza wakawa na pesa ya kuweza kuingia sokoni na kushawishi. Ndio maana usajili wao ni kama umekuwa ni wa kimya, sio kwa kimya. Wanatafuta watu ambao wanaweza at least kuwa the best option, ukitoa zile option za kwanza ambao watawapata kwa price ambayo ni ya kawaida, ambayo hawako tayari kuweza kuizungumza.
Okay.
Kwa hiyo usajili wa Simba mpaka sasa ninavyoangalia hauna tofauti na namna ambavyo timu kama ya Tabora na timu nyingine zinapokuwa zinawania wachezaji wa kimataifa, bado wao wapo kwenye dola 70,000, 80,000, dola 100,000, wakati wenzao washavuka mpaka dola 500,000.
Bana Salamba, maneno yako pia yananikumbusha sajili nyingi kubwa ambazo Simba wanahusishwa nazo lakini hazitimii, kwa maana ya Celestine kuwa pia ilikuwa hivyo hivyo, na ulizungumza kwamba Simba hawana fedha ya kumsajili mchezaji huyo, na ni kweli taarifa za uhakika zinaeleza kwamba ni mwananchi. Lakini pia hata kwa mwamba kweli kweli Musa Barakonte mambo yalikuwa hivyo hivyo. Simba ndio walikuwa wa kwanza kufanya naye mawasiliano, lakini kikakwenda kikapanda kikashuka kikarudi, mchezaji ametambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Yanga. Unafikiri nini hasa ambacho kinaikwamisha klabu kubwa kama hii ambayo ina wanachama wengi lakini ina vyanzo vingi kweli kweli vya kutengeneza fedha, ikiwemo mashindano ya CAF ambao msimu pia ulioisha walifanya vyema kufika hata fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Nini hasa ambacho nadhani kinakwamisha Simba kutokamilisha mawasiliano yao na wachezaji wakubwa ambao huenda wangekuwa nguzo kubwa mno kwa msimu ujao?
Nafikiri hata mataifa, hata biashara kwa kipindi zinakuwa zinayumba. Hata katika maisha ya kawaida kuna muda unafika hatua maisha yanakuwa yanayumba.
Okay.
Mataifa haya unaambiwa kipindi si uchumi ushuka Marekani, uchumi wa Korea si wa China, ni jambo la kawaida.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Simba saizi wameyumba kiuchumi.
Okay.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Ndio.
Yaani hawapo stable. Yaani kiuchumi hali yao sio nzuri.
Sio nzuri. Okay.
Yaani namna ya kuweza kupata hizo pesa imekuwa ni changamoto, kwa sababu utajiri ambao alikuwa akitoa ni kama vile mguu mmoja kati, mguu mmoja uko nje. Na ukiangalia hizi timu zetu hizi unakuta 100% tunategemea matajiri, kelele nyingi za mashabiki na nini, kitu cha siku tajiri kidogo tu akikunja sura, maana yake mambo yote yanakwenda yanaharibika.
Shughuli imeharibika.
Unazungumzia sio kuna hela sio ya kafu, si ndio ya kucheza fainali, unazungumzia tu ile hela. Ushajiuliza kwamba walitumia gharama kiasi gani kwenye kufanya zile safari, mechi zile za hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali, kuweza kusafiri, kulala hoteli, kulipa posho na bonus. Unafikiri zimetoka wapi zile?
Okay.
Ni viingilio vya uwanjani. Kuna mtu alikuwa anatoa pesa yake. Sawa, anatoa na support. Kusafiri timu kama Simba iende sio Algeria, sio Tunisia, sio jambo dogo, ni gharama kubwa ya pesa.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanatoa in advance ili baadaye sasa mkipata mzigo, kama ni nusu finali, kama ni wa finali, mkishapata zimeingia, kama ni mgao si wa Azam, kama ni mgao si wa SportPesa nani, sio kwa kampuni gani kwa kubeti, kama ni NBC imeingia pale, imetoa pesa yake, watu wanakaa wanaanza kujirudishia.
Yeah.
Kwa bwana, mwanzo wa msimu mpaka hapa nimetumia let's say bilioni 2.
Okay.
Nyie makusanyo yenu yote mliokusanya katika msimu huu na zawadi na kila kitu, mmekusanya bilioni 1.5. Hizo kwanza za kwangu. Sawa, na bado na wadai ngapi?
Yeah.
500. Ndio utaratibu wa kawaida.
Milioni 500.
Kwa hiyo ukianza kuchukulia ile ya zawadi ilishaisha kabla hata haijaingia.
Okay.
Sababu kuna watu wanakuwa wanadai pesa zao ambao wanakuwa wanatoa in advance. Unaelewa? Ndio kaangalia juzi anaongea mwakilishi kwa madashi ngapi?
Okay.
Anadai bilioni 67.
Milioni 87.
Mimi zile shilingi zihesabia, zile shilingi zile sio za kwake. Zile shilingi zile ndio ni kishika uchumba ambacho aliingia.
Ah.
Kwa hiyo mimi zile siendi zihesabia.
Okay, sawa.
Ile shilingi Simba hata kama wangeamua kunywea uji, kula wali, ile ni ya kwao. Kwa sababu ni hela ya kishika uchumba.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo anawadai any in extra 67 billion.
Ndio.
Ngapi? Sijafikiria hela zilikuwa zinaingia, ndio hizo hela. Unakuwa na tambo, unamchukua Chemaloni, unamchukua sui kwa Kajefa, unamchukua nani? Hasa bora uwachukue waje wa click. Unachukua sasa ni biashara ya hasara.
Okay.
Kwa nafikiri hiyo ndio changamoto. Kwa Simba sasa ni kama vile wako unstable. Hakuna timu ambayo Simba na Yanga inaweza kaamua kusajili kwa kununa, uongo. Kwamba tumemwomba tu asili, uongo.
Yeah.
Kwa biashara Simba na Yanga ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Kijamii.
Hiki ndio kipindi ambacho wanachama wa Simba na Yanga wanaenjoy, wanafurahi. Sawa eh? Yaani wanakuwa wanatambiana, ndio muda wake huu kwa sababu hamna mechi sasa hizi.
Kwa hiyo huwezi kuizungumzia Simba au kuizungumzia Yanga sasa wapi? Kuzungumzia kwenye Simba hapo? Hapana, ni muda wa kuzungumza. Kwa hiyo Simba sasa hizi hawana habari.
Okay.
Sio kama sio wafanya kwa siri, hawana habari na hawana nguvu. Unaweza kuwa umemsajili mtu lakini ukiangalia mwenzako ambaye umemsajili, bora ukae kimya. Yaani bora ukae kimya. Unaambia mambo yangu ya siri sio ya siri. Unaona? Mimi basi mambo yangu ya siri hamna kitu.
Okay.
Hakuna mwenye pesa ambaye anataka kae chini. Utataka watoto kuone, wakuzungumzie, wakuseme. Kwa hiyo sisi hali yao ni mbaya. Si kwamba wanafanya kwa siri. Na si kwamba taifa zao hatuna.
Yeah.
Taifa zao hatuna kwa sababu hazipo. Ndio hakika. Hatuna kwa sababu hazipo.
Hazipo.
Kwa sisi tumesajili si watano sita au uongo. Sio kweli. Tungejua tu sisi.
Bwana Salamba, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana ni Dominic Salamba huyo, na umepata kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni usajili wa mwamba huyo ambaye anatajwa kweli kweli kuhusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, ambaye taarifa za kunyapia nyapia zinaeleza Mohamed Hussein Tshabalala ni mweupe na mwekundu, hapana, ni njano na kijani ndiyo, kwa misimu mingapi? Miwili, kwa mujibu wa vyanzo. Mimi sina la ziada. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri, tosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco, Master of Ceremony.